Nikaambia viongozi wa jiji, kama tunajenga project ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kuja kukaa bure kwenye utaratibu wa sasa kutumia kitambulisho cha wajasiriamali shilingi 20,000, ile crowd, ule wingi wa watu walioko pale kwetu sisi ni biashara. Kwa hiyo tudefine bidhaa, aina za biashara ambazo zitaleta pesa kwenye hilo soko, pamoja kwa machinga watakaa bure. Kwa tukaja na provision ya ATMs 10, kwamba ATMs ni hela, mabenki yatatulipa. Tukasema tuweke mobile money 48, watu wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, TTCL Pesa watalipa, mtu atakaye kuja kuweka hiyo biashara. Tuweke provision ya majiko ya nyama watalipa, yako majiko 16, 15. Tuweke provision ya car parking. Pale tuna car parking ambayo inaweza accommodate magari 300 watalipa. Tuweke provision ya bar na restaurant zitalipa. Tuweke provision ya vyoo vizuri vya kisasa watu watalipa. Kwa tulivyokuja kudefine zile biashara zote ambazo watu watalipa, jiji wanaweka kupata zaidi ya 1.5 bilioni kwa mwaka kwenye zile facility. Kwa kweli machinga wetu watakaa bure, lakini sisi hela tuliweka pale hatujaipoteza, kwa maana kwamba tunaweka hela yetu in 10 years ile hela itakuwa imerudi.